Litawafaidisha wote au tunaweza tukalijibu nyuma baada ya siku kadhaa, au tukamjibu yeye mwenyewe ikiwa linamfaa kujibiwa yeye mwenyewe. Na ikiwa kuna swali ambalo ni muhimu unalionea, labda unasikia aibu wewe kuuliza, mueleze mwingine aulize. Kwa hiyo mlango wa maswali uko wazi. Bismillah. Na msisahau, na mimi nakubalika kuuliza, manake na mashekhe hapa, na mimi naweza kuuliza ambayo siyajui. Karibu maswali kwa wenye wataandika, waandike maswali. Naam mzee.
Uliza, mimi nimesikia kwamba mtoto kuswaumu namkubalia mpaka eneze miaka ngapi ili aswaumu? Mwanzo wake wa kuswaumu.
Naam. Kama kuna swali lingine ili nijibu kama maswali mawili matatu kwa pamoja, au najibu moja kwa moja hili. Mtoto ni lazima umri gani ili aanze kuswaumu? Uislamu haukuweka miaka maalumu kwa mtu kuanza kufanya ibada. Manake baleghe ya Uislamu si miaka, lakini Mtume ametufunza baleghe ya Uislamu, ila si miaka. Akiwa mtoto wako ni mwanamme, pindipo atakapofanya inzali, atakapotokewa na manii, moja kwa moja umri wake umeshafikia baleghe. Yule kitabu chake cha kheri na shari kimefunguka. Jambo lote la faradhi kwako linakuwa faradhi kwake pia. Akaliacha anapata dhambi, na akaiba yuakatwa mkono. Lakini kabla yake yeye kubaleghe, kabla yake yeye kuanza kutokwa na manii, kitabu chake cha kheri na shari bado kinafungwa. Hata akaua mtu hana dhambi.
Kabla hajabalehe.
Ndiyo. Akaacha swaumu hana dhambi. Akaacha kuswali hana dhambi. Lakini hatukuambii wewe funga mikono sasa, hapana. Akifikia karibu ya kubaleghe, anza kumlazimisha kuswali ili atakapobaleghe iwe ni mazoea yake kuswali. Swaumu ni vivyo hivyo. Mzoeshe kuswaumu akiwa kama na miaka 10, 12, 13, lakini kwake haijafaradhishwa kuswaumu. Itafaradhishwa kuswaumu ni mpaka pale atakapofanya inzalul manii. Haijali miaka. Akabalighi nyuma sana, sijui miaka 20, ndio hiyo tu. Akabalighi mapema sana, miaka 13 au 14, hiyo hiyo tu. Lakini hiyo ndo sharia ya Uislamu. Akiwa mwanamke ni pale atakapopata hedhi. Mama binti yako, si mnasema anavunja ungo, eh? Akavunja ungo, kitabu chake cha kheri na shari kimefunguka. Kwa hiyo saumu kwake moja kwa moja faradhi. Akaacha kusaumu anapata dhambi. Lakini kabla ya hapo saumu haijawa kwake faradhi. Kwa hiyo hivyo haijawa faradhi, si lazima yeye kuswaumu, lakini ni bora zaidi akaswaumu, kwa sababu inamprepare huku itakapokuwa kwake faradhi saumu asiwe na matatizo. Hili halijali miaka, wasiantifike wenyewe wana matatizo. Ukamuuliza biologist yeyote atakwambia hedhi mwanzo wake ni miaka 9. Kuna mwanamke akapata mapema sana ni 9, 10, 11, lakini kawaida ni 13 mpaka 17. Sasa unaona ni kitu hakina miaka. Hata kwa wanaume ni vivyo hivyo.
Naendana.
Pale pale tu au ni swali lingine?
Naendelea hivyo hivyo.
Naam.
Wazo lingine ni hili, mtoto yako lazima asali. Kama mtoto hasali, anaeneza miaka, mtoto hapendi sala, mtoto hajali Uislamu, tuseme nimfanyie nini? Swali hili.
Hili ni swali ambalo kadhia yake ni ngumu kwetu hapa. Kadhia yetu kwa hili ni ngumu. Lakini tukiongea en general Uislamu ni kwamba dini inatutaka tutengane na wale wanaoikataa dini. Na mwanzo wa kukataa dini ni kukataa sala. Lakini je, hapa kwetu kutengana nao ndo tunawasaidia dini? Kwa hiyo kubwa zaidi kwetu sisi tuzidi kuwasisitizia dini na kumuomba Mwenyezi Mungu awabadilishe, wafanye Waislamu wazuri. Ikiwa qatun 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 imeshindikana na mpaka akaritadi mfano, au huyo kabisa achana naye. Lakini maadamu ni Muislamu, hajaivunja shahada, anashindwa kuswali, we kazana na yeye umpeleke kuswali. Hata masahaba hawakufanya kila kitu moja kwa moja. Najua Qur'ani hii wao imewateremkia kwa miaka 23. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametumia hikma ya kwenda nao pole pole. Unaona pombe, masahaba hawajakatazwa pombe moja kwa moja, msinywe. Imekuja mpunguze kunywa, msiswali mnalewa, mpaka mwishowe msinywe. Kwa hiyo yule kijana au binti yako ambaye ni Muislamu hajaritadi, lakini yeye hajali dini sana, usimfukuze moja kwa moja. Na siwasemee vijana kwamba hapa sasa ndo tunaacha vyote tufukuzwe, hapana. Maana ukaona anakengeuka kabisa, mpeleke tena kwa vitesi ya juu. Lakini kabla ya kumpeleka kwa vitesi ya juu, fanya jitihada kubwa ili aweze kuipenda dini na kuswali na kushika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mzee hajachoka au hajatosheka.
Swali lingine Sheikh, ndio
Lengine, maanake umetosheka kwa hizi mbili za mwanzo.
shaka kwa zile mbili zangu.
Asante.
Swali lingine, sisi ni Waislamu, sawa, tunaitwa Waislamu na kwa mfano tunaingia salamu alaykum, salamu alaykum.
Naam.
Sasa akiwa Muislamu kazi yake njiani, salamu alaykum, msikitini haumuoni, wala saa ya swala haumuoni. Yeye kazi yake ni salamu alaykum, salamu alaykum. Ushalitaja ama hapana? Si alitaji. Ramadhani hafungi, na huwezi jua kama anafunga, unaona nyumbani kwake hali na nini, unaona ni rejareja. Sasa huyu tufanye nini?
Rudi tena swali mzee, afwan.
Nasema hivi, sisi ni Waislamu na tunajuana Uislamu.
Naam.
Kwa mfano ndugu yako Muislamu, unajua ni Muislamu, ni njiani, salamu alaykum, salamu alaykum, lakini msikitini haumuoni, sala haumuoni. Na mwezi huu wa Ramadhani vizuri unamuona, anakuambia mimi nafunga, mimi nafunga, lakini msikitini haumuoni, wala kwenye sherehe sawa ya Kiislamu haumuoni. Tufanyeje? Tufanye nini ili
Jibu ni lile lile kama la kwa mtoto, wewe mlinganie.
si mtoto
Si ndio? Nasema jibu ni lile lile kama na la kwa mtoto. Hata asiwe mtoto, wewe chako ni kumlingania tu. Lasta alaihi bimusaitir, wewe huwezi kumlazimisha. Allah anamwambia mtumi fadhakir. Allah anamwambia mtume wewe kumbusha tu, kukumbusha kunafaa. Mahala pengine Allah akamwambia mtume lasta alaihim bimusaitir. We Muhammad, we hauko mwenye kuwalazimisha watu wakufuate. Hatuwezi kumlazimisha kuwa Muislamu mzuri, hatuna uwezo huu, lakini sisi tumlinganie. Na maadamu yeye hajasema mimi si Muislamu, hatuwezi kumwambia wewe si Muislamu, lakini tumlinganie awe Muislamu mzuri. Na kwa kweli si kila Muislamu ataenda peponi. Haya, tumuoneshe bwana, pamoja na kwamba dini yako ni Uislamu, una shahada, lakini katika tabia hii, katika maisha hii unayoishi wewe, katika mfumo huu wa dini, wewe si mtu wa peponi. Labda mwisho wake akabadilika, lakini hatuwezi. Tufanyaje? Tumfukuze msikitini hapo au usije tena? Hapana. Lakini naona maswali mengi yameenda nje ya saumu kuliko ndani ya saumu. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, tunashukuru kwa darsa letu la leo. Mimi nitapata swali katika nguzo za Ramadhani. Mwalimu wetu ametupatia nguzo za Ramadhani, moja ni nia, na katika nia ndio nafasi nimepata swali. Magharibi umetia nia ya kufunga swaumu kesho. Alhamdulillah, usiku imekucha na umeswaumu. Inafika wenda saa 9, saa 10 umepatwa na maradhi. Je, ile swaumu inaweza ikakubalika au?
Afwan, rudi.
Umetia nia ya kufunga swaumu magharibi, jioni katika usiku, asubuhi imekucha na umefunga. Mapande ya saa 9 ya jioni, saa 10 ya jioni umepatwa na maradhi ghafla na umetumia wenda vidonge, ndio nauliza ile saumu inaweza ikakubaliwa au hapana?
Nguzo ziko hizi, moja peke yake ikavunjika, huna saumu. Sasa ikiwa saa 9 umekunywa dawa, umeshafungua, moja kwa moja huna saumu. Maanake ni lazima nguzo hizi zisimame, pawe mwenye kuswaumu, pawe kujuziwia na kula na kunywa, na pawe nia. Maanake ukaweka nia alafu mwishowe umekula mchana, hauna saumu. Hata umeweka nia ukaswaumu huku hukuweka, ukajinyima kula mchana huku hukuweka nia, huna saumu. Yule aliyeugua, hata ikiwa ameugua amekunywa dawa nusu saa, dakika 5 kabla ya jua kuzama, ikiwa ule hana saumu. Kuna lingine?
Naam, hapo tumeelewa. Wenda swali ya mzee nilipenda niitie usawa kadogo kwa yule Muislamu mwenye anaonekana ni Muislamu wa jina, ndio gisa alipasha tu kutamka kwenye kunaweza kuja tatizo, wenda haiko katika mada yetu, kwa kusaidia ile swali lake ni wakati wa kifo. Wewe unajulikana ni Muislamu wa jina, kusali hausali, kufunga haufungi, kukusanyika katika mikutano za ibada hauko. Au mathalan mtoto wa Muislamu amefariki na hii vitendo vyote havifanyi, wakati wa kumzika Waislamu wanaweza wajikamata namna gani? Wanaweza wakamswalia au wanaweza kumzika Kiislamu au namna gani?
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikatazwa na Mwenyezi Mungu kuwasalia munafiqin. Walikuwa na shahada tena walikiswali wale, si hata sisi wanafiki wetu wao wasali, wale walikiswali tena walienda mpaka jihadi pamoja na Mtume, lakini walikuwa ni munafiqin. Allah alimwambia Mtume asiwasalie. Mtume akakataa kuwasalia.
Baada ya hapo, kabla ya mtumi kufa, alifanya list mtumi ya wanafiki aliowaacha katika umma. Lakini hapa kuna hikma kubwa hapa. Kwani mtume aliishi nao, anajua huyu ni mnafiki, huyu ni mnafiki, twende tu huyu. Akafanya list akampa Hudhaifa. Kwa nini hakuitangaza? Na Hudhaifa alikisifiwa kwamba yeye ndiye alikuwa ni mlindaji wa siri mkubwa sana ya munafikini wa umma ambao nawaacha mimi nikifa, ambao wako hai ni hawa. Hudhaifa yeye kwa sababu analyst ameshajua fulani ni munafiki, alikuwa haswali naye, haswalie jeneza wala haende kumzika. Inasemeka kwamba Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu aliwezaka kureconstitute ile list. Sababu alikuwa wakienda kuzika akamkosa Hudhaifa, Umar anaandika kumbe na huyu naye alikuwa munafiki. Lakini sisi sasa nini kitatujulisha fulani ni munafiki? Labda kama ni mlevi wazi tunamuona ni mlevi, anapiga kama sisi mbarabara, sawa. Au mtu ameshikwa ni mchawi, sawa. Lakini kwa kule yeye kutokuja hapa msikitini hakutoshi. Kweli swala bora ya mwanaume ni msikitini, sawa, lakini aweza akaswali nyumbani, anapata thawabu ya swala, lakini yenye kupungukiwa zile daraja. Huyo si munafiki. Sasa kadhia ile ni ngumu kwetu hapa. Akifa huyo tumzike, Mwenyezi Mungu atamhukumu. Lakini akiwa ni yule ambaye alikuwa katika kabair na kabair zake ziko wazi, manake kuna mtu ni mlevi, karate mzima namjua ni mlevi, hatuwezi sasa tutawapeleka Waislamu wote kulewa. Sasa mtu ni mrozi, karate mzima najua ni mrozi hapa. Mtu ni mzinifu tosha. Kuna yule maarufu sana, kuna yule mama wa Birere, sitaki kutaja jina lake, ambaye ni maarufu kabisa, mpaka nyumba yake ilikuwa ni jengo la zinaa. Watu wengi hawajui, alikuwa Muislamu dini yake. Amekataliwa kuswaliwa. Yeye mwenyewe alikuwa malaya na alikilea wa malaya, alikuwa anachukua wasichana na waweka nyumbani kwake, alafu mnakuja au mnasikilizana na yeye, anakuambia nenda chumba fulani. Alipokufa hakuswaliwa na hajazikiwa kama Muislamu, kwa sababu yeye mambo yake yameonekana wazi, tena yale yanayomtoa mtu katika Uislamu. Alikiuzisha pombe, alikinywa pombe mwenyewe yale. Lakini hivi kwa sababu mtu hapa kuna muhadhara huu hakuja, kuna swala tano hapa haje, haitutoshe kabisa sisi kumvua Uislamu, kwa sababu kuna yale yaliyo baina yetu na yeye na kuna yale yaliyo baina yake na Mungu, na sisi hatuwezi kuyaona isipokuwa yale yaliyo baina yetu na yeye. Lakini mtu anaweza akatubu jana na akafa leo, ukamhukumu wewe ndio unafanya dhambi. Kuna kiswa cha bwana aliyekuwa mlevi kufa, Muislamu, lakini mlevi sana, mlevi kabisa, akaugua. Imam Abu Hanifa alikimlingania sana katika maisha yake aache pombe, lakini hakuacha pombe mpaka Imam Abu Hanifa kakata tamaa na huyu akaugua. Alipougua akafa.
Habari ikafika kwenye msikiti, yule bwana yule anakufa. Abu Hanifa akasema potelea mbali, olesha naye. Hai, maiti haitaoza. Ikachukuliwa ikaenda ikazikwa. Usiku Abu Hanifa analala akaota ndoto, yule mzee yuko anasema alhamdulillahi alladhi lam yaj'al aljannata baina aidi Abi Hanifa, namshukuru Allah ambaye hakuiweka aljanna kwenye mikono ya Abu Hanifa. Abu Hanifa akasema da, na huyu naye aljanna, hii ni blage hii. Akaenda kwake, madam, niambie mume wako ilikuwaje? Mume wangu ni yule ulivyomjua tu, kwani mlevi mlevi mlevi, lakini majuzi hapa kabla ya afya ametubu. Ameacha pombe na akatubu na ndo akafa pale pale. Yeye kutubu tu ndo akagonjwa. Mume wako ameacha pombe vipi? Mimi nilimwambia mume wako Abu Hanifa alikiitwa Imamul Azam, imamu kongwe katika sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa. Tuna madhehebu hizi nne kutokana na maimamu hawa. Wa kwanza Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa, ndo kongwe wao. Hapa kwetu tunasema nini hapa? Kigogo. Haya ndo kigogo katika hao wanne, Abu Hanifa. Sema, mimi nimemlingania Qur'ani, hadithi, maneno yangu hakuacha. Ameachaje? Ndo mama akatoa sekre, akamwambia mume wangu alikuwa anaweza kukataa kumsikia kila mtu, lakini kuna watu walikuwa anawasikia. Yule mzee alikuwa tajiri, alikuwa anapenda kukaa na maibobo, alikuwa kila jioni anawaletea chakula. Sasa wale maibobo walipoona mzee anakuwa mlegevu, wakaenda kumwambia acha pombe vye, ukaendelea pombe tutaacha kula kwako. Na mzee amali yake njema ilikuwaga moja tu, ile kuwalisha. Haswali, hatoi sadaka, haiji, hana chema chochote. Sasa kaona da, wapesi kumwambia ukaendelea pombe, sisi tunaacha kuja kula kwako. Ndo akaacha pombe, akatubu, na alipokufa akaenda peponi, mpaka akamtumia Abu Hanifa message, alhamdulillahi alladhi lam yaj'al aljannata baina aidai Abi Hanifa, namshukuru Mungu ambaye hakuwekaga pepo mikono ya Abi Hanifa. Kwa hiyo pale tuwe makini. Ndio unaona kuna hizi blaga hawa Eta Islamic, ADF, Al-Qaida, Al-Shabaab wanafanya, mimi sikubaliani nazo. Wanafika mjini, wewe ni tariku swala, tunakuchinja. Na hakuna. Uislamu si huo. Uislamu si huo. Tusiingie katika hukumu ya Allah. Sisi tuhukumu kile ambacho ni hukumu yetu. Na hukumu yetu ni hiyo. Mwizi ameshikwa, amekamatwa na kile alichonacho kinaonekana, tumkate mkono. Mkono hatuwezi kumkata. Waizi hapa si wanashikwa, tunawakata mikono. Alafu ndio tunataka kusema wewe hatukuswalia sababu jana tukuona msikitini. Hapana. Mzinifu tumpige fimbo, wazinifu tuwapiga fimbo. Sasa hapa jeneza tunataka kuionea. Alikuwa hai ambayo waweza kumlingania, hujatekeleza sheria. Jeneza tunataka kuionea. Mimi ninasema ni mimi, lakini hili ni kadhia, si kwamba ni fatwa ambayo itatumika Kongo nzima au ardhi nzima. Hapana, kutokana na hali yetu ya Uislamu tunavyoishi na Waislamu tangu walivyo hai hapa kwetu, hatuwezi kukataa kumswalia mtu kwa sababu hatukumuona mwezi mzima msikitini, hata iwe ni mwaka mzima. Je, ameacha Uislamu? Ikiwa bado ni Muislamu, mswalieni. Si ile swala yenu ndio imemfanya ataenda motoni au peponi. Hapana. Mwaweza mkamswalia mtu na akaenda motoni tu, na mwaweza mkamswalia mtu akaenda peponi, na mwaweza msimswalie akaenda peponi. Si huyu mzee ameenda peponi, hajaswaliwa, hakuswaliwa. Kwa hiyo tumwachie Mungu kufanya hukumu yake, Na ikiwa tutaweza sisi tufanya hukumu yetu. Sasa sisi hukumu yetu hatuiwezi. Mzinifu apigwe fimbo, hapigwi. Mwizi akatwe mkono, hakatwi. Mchawi auliwe, hauliwi. Ndio hukumu ambazo hizi Allah ndo ametupa tuzifanye, sisi hatuifanyi. Sasa hiyo ambayo si yetu ndo tuifanye? Hapana. Naam baba.
Swali yangu ni Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna nyuma yako kidogo. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali yangu ni hii, nilikuwa nataka sema, si niko vijana, nilikuwa nimelala mchana wa Ramadhani, mimi nimejiotea manii imetoka, saumu yangu imekatika, ima inaendelea. Sasa.
Inaendelea. Katika vinavyovunja swaumu kuna kutokwa na manii kwa mwanamume, ndio, lakini ni amidan, kwa kutaka, kwa njia yoyote ile. Kwa kuona video ikatoka, hauna swaumu. Kwa kutumia mkono wako hauna swaumu. Kwa kutumia mkono wa mchumba au wa sijui nani hauna swaumu. Lakini kwa kulala ukaota una swaumu. Wewe amka tu kuoga janaba, endelea zako. Zile video mimi naona kuna wengi wanaziona hata katika swaumu. Najua. Si mimi mwenyewe ni jeune pia, zinavunja saumu. Kuna lingine? Kuna shekhe hapa wa kanzu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Nisikia unasema mtu mwenye haiko katika mji wake haiko stable, haitakiwi kuswaumu. Sasa mji wetu leo hii wa Goma kuko wakimbizi wa mingi, na tunajua mtu akikuwa mkimbizi haiko stable.
Sawa, endelea.
Sasa wanaruhusiwa kuswaumu ama la?
Labda kuna matatizo. Mimi ni mbovu wa Kiswahili. Kwanza kila nikiongea naongea Kiswahili na Kiamu pamoja. Ni lugha mbili zinafanana, lakini mara nyingi kuna maneno naongea Kiswahili, kuna maneno naongea Kiamu, unaweza ukanisikia vibaya. Tena hili swali limekuja mara nyingi. Kukimbia vita na kufika mahala tayari uko stable. Si pale wanaswali. Wanaswali nini? Safari au faradhi? Basi wanaswaumu. Lakini walipotoka kule, ni mfano nje ya ushekhe, kwanza mimi si shekhe, nje ya dawa mimi ni mpasha habari. Nimewahi kutoka na familia, wanakimbia vita, wanatoka Karuba wanaenda Minova. Siku hiyo ingekuwa swaumu, basi wale wasingeswaumu, sababu wako kwenye safari. Nilipozungumza mtu asiye kwenye mji wake ni msafiri, na unapotoka kwenye mji wako unakwenda mahala ni pale utabaki msafiri, ni wakati bado safari yako inaungana, uko kwenye wasiwasi ya safari, ni ile instability ya safari. Si mimi nimetoka Goma naenda Bukavu kukaa Bukavu, alafu niseme bado mimi ni mgeni bana si swaumu. Sasa si nimeshaenda kukaa pale, nimeshakuwa mkazi pale. Ukienda Kanyaruchinya pale kuna watu wako mkambi tangu mwaka jana mwezi wa 4. Ni wakazi wale, si wasafiri. Lakini yule asiyelazimika kuswaumu ni msafiri. Na hii safari hapa tutaizungumzia kwenye darasa za mbele, ni safari aina gani? Mfano mimi natoka Mardi, nilikuwa Brazzaville. Kutoka Brazzaville kuja Goma nimetumia saa moja tu. Masaa mawili yani. Okay, Brazzaville Kinshasa ni 15 minutes. Kinshasa avion Goma ni 2 heures. Ni siswaumu. Masahaba Mtume Mwenyezi Mungu alipowakataza kuswaumu pale wanaposwaumu, wanakhtilafiana wanachuoni wakasema ni swaumu ambayo ni safari ambayo unaweza ukatembea mchana kutwa, ndio. Wakaendea wengine wakasema ni 40 kilometre, ndio. Lakini wao 40 kilometre walikiifanya juu ya mgongo wa ngamia, ni kama siku nzima. Kwani ngamia hakimbia, anaenda pole pole. Moja hiyo. Cha pili, jua kwao ni 45 degree. Wewe watembea mchana mzima chini ya 45 degree, Hawezi, ni kama mgonjwa tu. Lakini sasa mimi 40 kilometre kwa moto ni dakika 30. Temperature yangu hapa ni 23 degré. Nisiswaumu. Nimefanya 2000 kilometre 2 heures Kinshasa Goma. Nisisaumu. Kwa hiyo Uislamu pia tunaufasiri kutokana na mazingira tulio ndani yake. Ni mfano, kuna mahala nilikitawadha mimi, mtu fulani akaniambia anafanya israfu ya maji. Alhamdulillah, amenikumbusha. Mtume ametukataza kufanya israfu. Lakini mnajua Mtume ameishi wapi? Aliishi katika Sahara, katika desert. Kwa 1 litre ya maji ni maji mengi sana. Ukatumia 1 litre ya maji wewe peke yako unafanya israfu. Sisi hapa tuna laki. Hiyo exaggeration ya maji ya mtu aliyeko kwenye desert na exaggeration ya maji ya mtu aliye kwenye lake iko sawa? Yeah. Lakini Mtume ametukataza israfu ya maji kweli. Nimejibu. Haya, kuna swali lingine nimeona mzee pia, mzee kaza, alafu shekhe langu pale wa Kofea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mbona huku sione kama kuna swali?
She, nauliza hivi,
Na wamama pia, hao wamama mnaandika.
mtu ni Muislamu
Ndio.
na inaandama mwezi wa Ramadhani inakaribia,
Ndio.
lakini naishi na mke sina nikahi.
Ndio.
Baadaye Ramadhani inakaribia, tunaishi miaka na miaka, huenda tumezaa na watoto lakini hatuna nikahi.
Ndio. Ndio.
Huenda kizuio cha familia ama ukosefu, wengi wanasema hivyo, tunajitenga nyumbani, mtu analala ngambo. Zamani tulikuwa tukihamia msikitini, sio wenyewe hatuna nikai, tunahamia msikitini mpaka siku Ramadhani itakwisha.
Unafanya itikafu ya mwezi mzima. Hey, kali.
Baadaye tukamaliza, kila mtu anarudi kwake na mbio mbio tena sana.
Hiyo siku ya Eid shughuli inaanza.
Sasa she, hiyo swaumu inakubaliwa na tutaendelea ndani ya Uislamu, tunabakia tu hivyo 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 mpaka kwenda na kifo kitafikaga, pia funga nikai. Mimi na swaumu nafungaga, mke ngambo, mimi ngambo, watoto nao wanaswaumu, tunaishi hivyo. Zile swaumu zinakubaliwa?
Swali lako sitalijibu unavoliuliza, mimi nataka kulijibu ninavyotaka. Tanisamehe. Jambo la kwanza, Waislamu fahamuni kwamba saumu hatufungi dhambi. Hapana. Hatufungi. Kuna watu wanadhani saumu ni kufunga dhambi. Si kweli. Kula ni dhambi. Kunywa maji ni dhambi. Kustarehe na mke wako wa halali ni dhambi mchana. Sasa hayo yote tunakatazwa, tunayaacha hayo yote kwenye saumu. Kwa hiyo hatusaumu dhambi. Sasa mtu ana mke dakika hii moja ya maisha yake, hawana nikahi, wanazini, wanafanya dhambi. Hayo hao ndio wenye wameingia katika haya masali mawili ya imamu na ya mzee. Wanapofanya mwaka mzima wanaishi, manake ni kama wazinifu wa mwaka mzima. Wao huzini kila siku mwaka mzima. Sasa nyewe mnataka onea mwenye mkumuona kuja kuswali hapa amuone kama kuna wazinifu tena ambaye zina ndo maisha yake. Sasa tuende pole pole. Mimi na labda mashekhe wana hikma zao za kuongea na sisi vijana hatuna hikma zile, mtanisamehe. Mimi zile hikma za mashekhe labda sina. Kuna mimi si shekhe, mashekhe ni hawa. Mtu maisha yake ni zina hasa, huyo mnamuita Muislamu.
Tena sujaa ndio na pia sali sala tano anatoa.
Zaka ni yake.
Unaona? Sasa ndio maana nilikwambia swali lako mimi nitalijibu kivyangu, sasa kulijibu kivako. Alafu sasa twende hivi. Pawe mtu jirani hapa ya msikiti anazini hapa, alafu adhan inatolewa, wakaambiana adhan pause kwanza. Sawa, akaoga janaba, akatawadha, anakuja kusali, lakini wewe nisubiri nakuja. Wala amin, asalamu alaykum warahmatullah, anarudi. Mimi nakuuliza mzee, ile swala inakubaliwa haikubaliwi? Haikubaliwi. Lakini wewe unataka saumu tu ndio ikubaliwe, si ni jambo limoja? Mweka wewe mweka pause bwana, tunarudi tena. Wewe mwenyewe unasema ile ile siku ya Eid shughuli inaanza. Wewe una pause, tunarudi. Hata dini tusiichezee jamani.
Haikubaliwi. Hatari.
Jamani, dini tusiichezee.
Uislamu iko hatari.
Kwangu mimi ningekuwa mufti wa nchi, basi ingekuwa kuna watu ambao hawafai kuswaliwa kabisa jeneza zao, ni hao wanaoishi na wake bila nikaa. Kwa sababu yule ni mzinifu wa permanence, yule anamzidi hata malaya, kwani malaya asipopata client hazini. Malaya hana hata shwa ya kuzini, manake yeye anazini kutokana na majira mpaka apate client. Malaya mwanaume mpaka awe na pesa ya kuhonga. Sasa wewe hautakiwi pesa tena wala client, wewe ni kila siku unazini, alafu unakuja kutudanganya sisi na saumu. Naam shekhe. Alafu kuna shekhe pia hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali yangu iko nje ya mada kidogo.
Nje ya mada tukaweza kulijibu tunalijibu, tukashindwa tunaliakhirisha.
Sisi tuko wasilimu, tunatokea mfamilia ya kikafiri,
Ndio. Ndio.
tunaishi nyumbani na Wakristo, wazazi wetu ni Wakristo. Badala dini inatukataza eti tusinywe pombe, donki inatukataza maovu, marovu. Nyumbani Wakristo wanakunywa, wanafanya marovu, wanaleta, wanakula nguruwe, wanafanya kila kitu ambacho wanataka, akhera kwao alo. Sasa unaishi ndani ya hiyo nyumba, we Muislamu, wanapiga nguruwe, wanakusongea ugali, unakulia mdagara, chumvi, nini. Sasa kesho wanasukua, hawasiriti, hawafanyi nini, hawapitishi kama mara saba. Kesho yake ama ile ile siku magharibi wanakupatia kwa ile ile sahani. Je, mkula haramu haukula haramu?
Hauli haramu, bali unakula najisi. Najisi ya nguruwe haitoki kwenye eneo mpaka ioshwe. Fiki yenyewe umeweka wewe, umeweka wazi. Kwa hiyo hapo kuna kitu kidogo tu, sukua wewe kwa ajili ya dini yako. Wewe osha tu mara saba, aka
Sasa haiya
sio uoshe.
kama walivifanya hauko, mfano ulienda
Hakuna dhambi ya mtu asiyejua. Hakuna dhambi ya mtu asiyejua. Twende, si unakula mkate wa boulangerie gani?
mi boulangerie za mingi
Za mingi. Wewe taja moja tu
Krishna.
wanayowekaga ndani ya mkate wa Krishna, wewe unajua. Basi hauna dhambi. Lakini ukijua Krishna wanaweka hiki ni haramu, acha. Ni kama hujui shida lako nini? Miaka ya kale walikitwa kulikuwa dawa inaitwa insulin.
Sawa vile mtu hawezi kula nyama ya nani ya shamuki. Shamuki ni nguruwe mtupu, mwana watu wanakula.
Insulin. Ile shindano ya diabetes ile. Mwanzoni ilikuwa ni inahifadhika ndani ya mafuta ya nguruwe. Mwanzo insulin ilikuwa ni haramu.
Na mpaka leo bado inafanywa hivyo, lakini leo alhamdulillah kuna tipe nyingi za insulin. Kuna insulin vegetal, kuna mmea walipata unaweza pia kuhifadhi ile dawa. Sawa, hivyo hivyo ile dawa inahifadhiwa ndani ya mafuta ya nguruwe, vivyo hivyo inaweza ikahifadhiwa ndani ya hiyo dawa. Kwa hiyo inatakiwa wewe mgonjwa lazimisha mganga kwamba wewe ni Muislamu wakuletea insulin na base vegetal. Kwa hiyo dini yako hautoihifadhi ila wewe, usisubiri kwanza. Mungu anasema walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatafurahika na wewe wale Mayahudi na Manaswara mpaka wewe uwafuate. Sasa wewe kasubiri wakuoshee mara saba, hawaoshi. Wewe jifanye mfanyakazi tu kwanza, utapendwa sana. Mtoto anasukuaga huyu. Wewe ujiwekee ile kazi, wewe ndio msukua masahani basi, hautakula, hauli najisi tena. Sawa eh? Kwani kuishi na wao si shida, kuishi na kafiri si shida. Wacha sisi, mtumi kaishi na kafiri. Abu Talib baba yake na Ali. Kama huyo mwana umemuunguza hivi, pole bana. Mimi ningekuwa basi mama yake ningemchapa fimbo kweli. Shekhe amekuunguza eh? Pole. Abu Talib baba yake mdogo na mtume hakusilimu, hakuwahi kusilimu, lakini mtume aliishi naye, na alipokufa Abi Talib, mtume ameupanga mwaka ule amul huzn, mwaka wa huzuni, mpaka mtume amehuzunika sana baba yake kufa, baba yake mdogo. Yeye kuishi na ndugu zao kafiri si shida, lakini linda Uislamu wako, kwa sababu wao hawataupenda Uislamu wako kwa lolote, hawawezi. Nimejibu haya. Yeye kisha wewe, sawa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mie swali yangu zilikuwa mbili, me mwenzetu ashauliza ya kwanza.
Naam.
Yelifata ni saksi, tuseme mie ninaishi kwa bakafiri, mimi ni Muislamu. Kisha sasa siku ya saksi leo banafetaka Pâques. Kisha
Leo ni pake. Haya.
kisha banakwambia kama juu mie baniambiaka kama Muislamu haezi fêter Noël, Pâques na Bonane na kadhalika. Kisha bakwambie mbo leo ni Pâques, mbo utuchinjie na utupikie tuanze fête na unaswaumu, eske ukabifanya bila hawezi kukata swaumu?
Huna havikate swaumu wala huna dhambi wala havikutoe kwenye Uislamu. Ukavifanya unapata thawabu. We chinja, wapikie wale na ujiwekee na yako ya kula, ya kufuturu. We kula tu. Chenye wamekuletea ni nini? Ni mbuzi, ni kuku, ni nguruwe?
Ni kuku.
We kama ni cha halali chinja, pika, jiwekee na yako ya kufuturu. Kufete nao ni haramu, lakini kula chakula chao si haramu kama ni chakula cha halali. Hivyo hivyo hata jirani kama nakwambia jirani kuna kambuzi hapa leo ni Pasaka, we kula tu. Wewe kuifanya ile Pasaka ni fete kwako ni haramu. Lakini wewe kula chakula anachokuletea yeye si haramu. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Swali yangu, mimi nafunga lakini sisali. Maana yake mimi natumika kazi ama situmika kazi hata mimi nafunga
Tariku swala anafunga.
ni makosa eske swaumu yangu itakubaliwa juu sisali?
Hilo swali ngumu, na si kwangu tu bali kwa wanazuoni wote, kwani kuna majibu yanayokhtilafiana. Ila jibu ambalo mimi nimekubali kutokana na wanachuoni wakubwa ni kwamba ni ibada mbili tofauti na moja haivunji nyingine. Kwa hiyo saumu yako itahukumiwa kiswaumu na swala itahukumiwa kiswala.
Lakini sikuombeni tariku swala mseme hapa sasa Sheikh ametuambia sisi tuache kusali. Hapana. Ni ibada mbili tofauti na kila ibada itahukumiwa kivake. Lakini salatu imaduddin, sala ndio nguzo kubwa ya dini. Man tarakaha au man hadamaha faqad hadama ad-din, atakayeivunja swala atakuwa ameshaivunja. Sasa wewe saumu na hauna dini, sawa tu. Hadithi nyingine Mtume anasema jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu ataanza kuhesabu siku ya Kiyama ni swala. Akishamaliza hesabu swala akaona huyu swala zake ziko sawa, ndio tuangalie sasa na vingine. Maana mwenye hana swala akiwa ni wa motoni, wewe unaanza kwenda tu kule, hakuna hata rudiaga tena saumu zako, hija nini. Lakini pamoja na hiyo ni ibada mbili tofauti. Na mfano wake nimewapa, mwanamke akiwa na hedhi haswali, haswaumu, hedhi ikimalizika analipa saumu, halipi. Kwani ni ibada mbili tofauti. Halipi swala, analipa saumu, ni ibada mbili tofauti. Naam Sheikh.
Niko na swali mbili. Swali ya kwanza inahusu swala ya tarawih. Swala ya tarawih inasalika tu Ramadhani. Sasa mimi nafunga namaliza futuru, kama sisali tarawih niko na makosa au sina makosa?
Sala ya tarawih ni sunna, na kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni, mmoja wakasema ni sunna muakkada, na ndiyo kauli yangu na mimi, ni sunna iliyotiwa mkazo, na wengine wakasema ni sunna ghairi muakkada, ni sunna isiyokuwa na mkazo. Kwa hiyo mtu akiwa anaswaumu Ramadhan yuwafanya faradhi, na faradhi yoyote iko juu ya sunna. Kwa hiyo ukaswaumu pasi na kuswali tarawih, unaswaumu, lakini hamko sawa na yule aliyeswali tarawih. Kwa nini? Mtume asema man qama fi ramadhani imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule atakayesimama usiku wa Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo ya Mungu, Mungu anamsamehe aliyotanguliza katika dhambi zake. Maana kuna hadithi mbili zinakwenda maan. Mtume anasema man swama Ramadhan, atakayefunga Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa imani na kwa kutarajia malipo ya Mungu, Mungu atamsamehe madhambi yake yote. Mtume akasema man qama Ramadhan, atakayesimama. Kwa hiyo yule aliyefunga Ramadhani na akaswali tarawih anabahatika kuwa na okazio hizi za kusamehewa madhambi yake yote. Na wewe uliyesaumu Ramadhani tu pasi na kuswali tarawih una okazio hii. Sasa kama saumu haikukubalika, zote zinaswata eh? Alhamdulillah. Kina mama mbona hamuulizi? Kabla ya ya na mbili. Ya pili.
Ya pili ni ya kuhusu mtu kufariki. Mtu alikuwa hasalaki, alikuwa mfanya maovu, sisi tutamsalia juu hatuna epreve ya kuonyesha kama hakuwa anasali au kama hakuwa mwenye madhambi. Sasa tunamaliza zika, tunasoma dua ya kumrehemu kule ambako ameenda. Sasa ile dua kama alikuwa mfanya dhambi, ile dua tunamuombea, eske inaweza facilitate anaenda peponi au tunaomba tu au inaishia pale pale?
Kesho jua itaamka saa gani? Kesho. Haujui. Sasa kwa nini unataka kuingia katika elimu ya Mungu ujue hii dua itakubali? Cha ovyo tu cha jua kutoka kesho hujui. Cha ovyo tu cha jua kesho itaamka lini hujui. Sasa wewe unataka kuingia katika elimu ya Mungu kujua hii dua itakubaliwa haikubaliwi. Wewe omba dua, sala yako tu hujui itakubaliwa. Wewe kuja hapa swali alafu inakubaliwa. Sasa wewe mwachie Mungu. Katika maradhi makubwa Waislamu wamechukua duniani leo ni kuchukua nafasi ya Mungu. Kuna Muislamu anasema yeye ni mtu wa peponi. Allahu alaikum. Hawa ni watu wa bid'a. Billahi alaik. Wewe ni sekretari wa Mungu bwana. Mpaka ukajua hawa ndio wa peponi, hawa ndio wa motoni. Basi wewe ukishajua wewe wa peponi, acha kusoma iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, acha kusoma ihdina siratal mustaqim. Umeshapata, wewe umeshajua wewe tayari ala sirati mustaqim. Tena naomba nini? Tumwachie Mungu kazi yake. Na Mungu kutunyima, afwan, Mungu kutunyima tusiyajue yale ni kututaka tuendelee ibada.
Wewe ukajua saa hizi wewe ni mtu wa peponi, ibada zote unaacha. Kwani kuna siku umeshakula na umeshashiba? Unashiba lakini unakula tena.
Tena kudaku
Unasema unaona? Maana tumwachie Mungu nafasi zake, zile santima tunazo tuache. Mwenye kukubali dua ni Allah, mwenye kukataa dua ni Allah. Wewe chako muombee dua. Sawa? Haya, kuna swali lingine? Kuna mama anauliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nataka uliza kama saa vile sie wa kunyonyesha ama mtu anaweza anza swaumu na mtoto ameshafikia wapi?
Mtoto akiacha kunyonya, manake pale ambako mtoto hategemei kifua chako tena, ndo unaswaumu. Sasa hii pia baba ye. Kuna matatizo. 2020 mwanamke hakuswaumu. Shida nini? Alikuwa na ujauzito. Haki yake kabisa. Bahati mbaya ujauzito wenyewe ni mwaka mzima, miezi 9, yani ndio mwaka mzima tu. Mwaka ujao Ramadhani inapokuja ananyonyesha, haswaumu. Mwaka wa pili ana mimba nyingine. Hasa anasaumu lini? Jameni, mambo mengine tu. Tuache kucheka. Mimi sina hizi hikma za wazee, mimi naongea kijana kijana. Wanaume pia tuwaonee huruma wanawake. Kulipa mwezi mzima, watu wote wanakula mchana, yeye mwenyewe anasaumu, jambo nzito. Sasa ukampa miaka mitatu, ndo analipa miezi 6, miezi mitatu mfululizo. Da, jameni. 2020 hakusaumu, alikuwa na mimba. Nitasaumu mwaka kesho. Mwaka kesho Ramadhani nyingine inaingia, inakuwa ya pili, niko na mtoto. Tasaumu mwaka kesho, mwaka kesho kuta taa mimba ya pili. Jameni, tuwaachie hawa wanawake muda wa kusaumu pia. Wataulizwa hizi saumu, manake mtu yeyote imemkuta saumu, ana akili, ameshabalehe, ni lazima asaumu hiyo saumu mahma kana, hata akiwa ni mkongwe lazima asaumu. Akiwa mzee sana anatolewa fidia, lakini wewe si mgonjwa, ni lazima usaumu. Utasaumu lini? Kwa hiyo baba, tujifunze watoto waachane. Na Qur'ani haijatuambia tufuatanishe watoto baada ya miaka miwili. Wallah, kwa sababu tunadhani Uislamu hawa mama wanaenda kudungwa dungwa vitu, sijui planification familiale. Uislamu umefundisha wazi. Sheikh, Qur'ani inasema mama anyonyeshe mtoto miaka mingapi? Miaka miwili kamili. Afu Sheikh, sijamaliza mzee. Qur'ani inataka mwanamke anyonyeshe mtoto miaka miwili kamili. Tukiongea miaka miwili kamili maana yake nini? Maana yake katika hii miaka miwili asiwe na ujauzito mwingine. Ndio maana yake. Ama sio mama? Ukinyonyesha, ukipewa mimba nyingine, hii maziwa inamfaa huyu mtoto mwenye kunyonya au inamdhuru? Hiyo Qur'ani iliposema mtoto anyonye miaka miwili ni kwamba katika hii miaka miwili pasiwe ujauzito mwingine. Lakini bahati mbaya sasa sisi hapa tunapishana miaka miwili miwili. Mtoto wa kwanza ni wa 2020, wa pili ni 2022, wa tatu. Sasa hiyo miaka miwili ya huyu wa kwanza iko wapi? Hata Mungu atumuheshimu. Wazee tuwape hawa mama nyakati wapumzike, mwili ufungane tena sawa. Kule kuzaa ni tabu, na pale mwili unafungana sawa, waswaumu hata mwaka umoja kwanza warekipeleka, sababu katika kuzaa mara moja mwanamke anapoteza kama miaka miwili ya swaumu. Kwa udogo kwa udogo anapoteza miaka miwili. Mwaka mmoja kwa mimba, miaka ya pili, mwaka wa pili kwa kunyonyesha. Sasa wewe mwaka wa tatu tayari ana mimba nyingine.
Shehe, Mwenyezi Mungu alifanyaka mwenyewe yeye.
Yeye asionekane.
Kwa sababu ile swali ilipaswa kwenda kuuliziwa Mwenyezi Mungu.
Yeye ameshajibu, Qurani iko wazi.
Qurani iko wazi. Ni wewe ndio ujipatie tu discipline. Sema huyu mke namwachia mwaka huu ataswaumu yeye. Lakini na muda wa dhuhuri unaingia. Mimi ningependa mwanamke mwingine aulize. Nina jumla katika watu walioko hapa kuna wenye walikuwa mdarsa ya Dimash pase ya mdi. Maana yake nitataka kujibu hizi swali zote juu yako wewe mwenyewe tu. Lakini alhamdulillah yeye anaendaka kwenye darasa zote. Tulikuwa Muvile alikuwa Muvile, tulikuwa Mdi alikuwa Mdi. Tunakuja hapa na tutakapoenda Sake naamini atakuja. Haya ni maswali yaliyoulizwa na Waislamu walioshiriki kwenye darsa ya Amdi, lakini naona ni nyingi. Na Amdi wameshatangulia mbele sana kuliko hapa. Wameshafika mbali sana na mada hii ya saumu kuliko ninyi. Kwa hiyo hapa haya maswali naona hatuyajibu hapa, lakini inshallah mtaambiwa darsa ijayo itakuwa. Nanyi muwe na tabia zile. Waislamu tuna matatizo. Vijana mnatoka hapa mnaenda kuona mpira kule Stade de l'Unité, lakini mkiambiwa darsa iko msikiti wa Katindo hamji. Hivi sizameni Goma nzima aliyetoka Himbi kuja hapa Mugunga kusikiliza darsa ni mtu mmoja. Haiingia akilini. Lakini wakawaambia enrôlement haifanywe isipokuwa ku Grande Barriere, mtaenda. Malakum kaifa tahkumun? Hivi dini tunaitupa nyuma tena kuna mengine tunaipeleka mbele. Hiyo haya maswali ni mengi, muda ni mdogo, hatuyajibu leo, lakini kama kuna swali lingine lenye kuandikwa liandikwe tupewe, ndo yenye tutaanzia kwenye darsa ijayo, na sijajua itakuwa wapi, lakini imamu atawaambieni darsa ijayo ni hapa, ni Amdi, ni Muvile, ni Ndosho, ni Sake, ni wapi. Lakini ni bora Waislamu tuwe. Ni Dimashe, mna kazi gani Dimashe? Dini hamwezi kuijuia kwa darsa hizi za mimbari. Tuambizane kweli, niliyoyazungumza yote kuna shekha amewahi kuyahutubu mimbarini? Haiwezekani, mimbarini ni dakika 30 tu. Alafu Ramadhani nzima ni Jumaa 4 peke yake. Kwenye Jumaa 4 hauwezi kufaidika na Ramadhani nzima. Tuwe tunakuja kwenye durusi namna hizi tutafaidika. Wabillahi alaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.